Geta.
Sisi kazi yoyote tunafanya hadi kukaba tunakaba.
Sio kukaba, roho mnazo.
Ah, lo tunazo.
Lo, si tunazo.
Lo tunazo. Mikubwa kama madumu, si tunazo lo.
Sasa nafikiri tungeishi vipi?
Kuna mganga anaitwa WAKUSMARTA.
Mambo ya mganga tena. Ah, huko si ndo mnaenda kuuana sasa huko.
Afu kitu sipo. Kwanza masharti yake sio kwamba unamtoa baba, unamtoa mama, sijui unamtoa ndugu gani. Ize tu. Unamtoa rafiki yako wa karibu. Yaani umtoi mama, umtoi baba, umtoi na yaani simple. Kama nyinyi hapo kwa mfano, wewe ukamtoa huyu au wewe ukamtoa huyu. Siku hizi mbili tunapata mafanikio.
Ah, hiyo sio.
Du.
Haina haja hiyo sio.
Kwa hiyo niwaelekeze.
Ah, basi tuachane nayo tu.
Acha tu.
Mbona kama mnasuasua?
Hamna.
Mbwana we, mwende msiende, shauri yenu. Mtaa wapo kwa tupendane hapo. Kona kwanza mganga WAKUSMARTA.
Acha tu, haina haja.
Mimi ndo kanipa mafanikio. Alafu kwanza hapa kwenyewe hapa gari yangu nimepaki vibaya hapo.
He? Na una gari?
Gari ye.
Haya.
Mbona simple, mafanikio simple tu.
Haya bwana. Ndugu yangu unaweza kufanya mambo kama hayo kweli?
Ah, inategemea.
Inategemea nini sasa?
Kwani unaweza kufanya hivyo?
Ah, mimi siwezi.
Na mimi siwezi.
Sasa
Sasa mwanangu, mimi kuna mshikaji naenda kumcheki hapo kati.
Ha! Sasa hivi.
Eh. Ah, mimi nageuka fast naenda.
Ah, ndugu yangu wewe tumetoka kule mara hii tumekutana na Kevo na au ndio unataka kufuata mawazo ya Kevo rafiki yangu?
Ah. Acha mawazo hayo bwana, mimi sipo huko. Mimi kuna mshikaji naenda namcheki mara moja nageuka. Wewe tangulia nyumbani.
Sasa tumetoka wote rafiki yangu tumekubalia.
Sawa, sawa.
Kwani tusiende nyumbani sasa kwanza?
Sichelewi. Wewe tangulia, mimi nakuja.
Da. Poa, haina noma. Ha, vitu vingine mnafanya hata Mungu hapendi, haina noma. Ah, huyu anaenda kwa mganga huyo. Ninakula boda la bondeni huko.
Jifunze tafakari kila muda, usiwe msaliti kama Yuda, hata kama ugari wa mabuja, vumilia, neema itakuja. Jifunze tafakari kila muda, usiwe msaliti kama Yuda, hata kama ugari wa mabuja, vumilia, neema itakuja. Hey, inshallah,
Ah, kwa hiyo ndio umekuja huko au sio?
Wewe mbona umekuja huko?
Ah, mimi nimekuja kukuangalia wewe. Wewe unataka uniue mimi?
Ah, na mimi nimekuja huku, najua utakuja tu.
Wewe ndugu yangu una imani rafiki yangu. Wewe umesema unaenda kwa jamaa yako wewe.
Sawa, wewe imani unayo? Wewe mbona umekuja hapa?
Ah, kwa hiyo unataka uniue mimi. Kwa hiyo wewe miaka yote nituvoishi wewe unataka kuniua mimi, si ndio maana yake?
Ila wewe unataka kuniua.
Ah, mimi nilivyokuona kabisa eti naenda kwa rafiki yangu hapo baada ya Kevo kuongea maneno yake nikajua kabisa wewe una roho ndogo. Wewe una roho ndogo, kwa hiyo unataka kuniua mimi.
Ah, wewe mwenyewe una roho ndogo.
Wewe si ndio wewe ukiniua mimi utapata nini labda?
Sababu ungekuwa na
Wewe kama ndio mfano unaniua mimi unapata nini sasa kwa mfano?
na wewe ukiniua mimi ukiniua unapata nini?
Au sio mambo hayo. Wewe unatoka kule kwa moyo mmoja afu kumbe ni yako. Haya sasa. Mimi nakuja.
Mna shida gani?
inshallah, inshallah, atukiamua utende kwa upendo, inshallah. Aha, oh, ooh, yeah. Ayo. Siamini leo yangu kwa hapa nilipofikia, basi niseme Mungu mwema kwa yote alonifanyia.
Kwa hiyo ndio umekuja huko au sio?
Wewe mbona umekuja huku?
Ah, mimi nimekuja kukuangalia wewe. Wewe unataka uniue mimi?
Ah, na mimi nimekuja huku, najua utakuja tu.
Wewe ndugu yangu una imani rafiki yangu. Wewe umesema unaenda kwa jamaa yako wewe.
Sawa, wewe imani unayo? Wewe mbona umekuja hapa?
Ah, kwa hiyo unataka uniue mimi. Kwa hiyo wewe miaka yote nituvoishi wewe unataka kuniua mimi, si ndio maana yake?
Ila wewe unataka kuniua.
Ah, mimi nilivyokuona kabisa eti naenda kwa rafiki yangu hapo baada ya Kevo kuongea maneno yake nikajua kabisa wewe una roho ndogo. Wewe una roho ndogo, kwa hiyo unataka kuniua mimi.
Ah, wewe mwenyewe una roho ndogo.
Wewe si ndio wewe ukiniua mimi utapata nini labda?
Sababu ungekuwa na
Wewe kama ndio mfano unaniua mimi unapata nini sasa kwa mfano?
na wewe ukiniua mimi ukiniua unapata nini?
Au sio mambo hayo. Wewe unatoka kule kwa moyo mmoja afu kumbe ni yako. Haya sasa. Mimi nakuja.
Mna shida gani?
Sema, wewe una shida. Ndiyo.
Niseme nini?
Sema shida yako.
Sasa shida yangu mimi wewe nakuhusu nini?
Ah, mimi nipo hapa niangalie. Wewe umesema unakuja kusema shida zako zingine tofauti na ninaijua mimi. Sema.
Mimi siwezi kusema shida zangu wewe upo.
Hapa ni kwa mganga WAKUSMATA Mpua. Sawa?
Sawa.
Shida zote hapa ndo kiboko yake. Hapa ndo nini?
Kiboko yake.
Msiogope.
Sema shida yako.
Mimi siwezi kusema shida zangu wewe ukiwepo.
Ah, wewe ndo mwenye shida?
Ndio.
Ah, sema shida.
Siwezi kusema shida zangu huyu akiwepo mganga.
Wewe umesema umekuja kwa shida tofauti na ninayoijua mimi. Mwambie mimi nipo tu.
Sasa wewe
Basi bwana mdogo tupishe.
Mganga mimi sitoki. Huyu aseme tu shida yake, mimi sitoki hapa.
Eh?
Mimi sitoki. Mimi nataka nimsikilize huyu kweli ajaja kwa nia mbaya.
Bwana wewe si ndo mwenye shida?
ndio.
Wewe tupishe kidogo.
Mimi nataka nimsikilize ajaja na nia mbaya.
Kwa hiyo utoke.
Mimi sitoki.
Kwa hiyo
Mimi natoka. Mimi natoka.
sema shida yako.
Mganga bwana, shida yangu utajiri.
Unataka utajiri kabisa.
Nataka utajiri sana.
Maisha yetu tutayaweza.
Nitayaweza.
So kwa hiyo umesema masharti tutayaweza.
Nitayaweza masharti.
Sasa bwana, inabidi utoe sadaka mtu wako wa karibu.
Mtu wa karibu. Sawa.
Unaye
Naye
mtu wako wa karibu, karibu kabisa.
yupo. Yupo.
Basi kama una mtu wa karibu, hii ni dawa, shika hiyo dawa. Hakikisha inapofika usiku unaweka mkononi, unampangusa kidogo usoni
Huyu mtu wa karibu.
mtu wako wa karibu,
Sawa.
unampangusa kidogo tu usoni pap, afu baada ya masaa 12 mnafukia,
Kwa shughuli na kwa maisha.
imeisha, mnazika. Sawa.
Sawa.
Mtu wako wa karibu, zingatia, mtu wako wa karibu.
Yupo yo.
Sasa acha sadaka ya mizimu. Salafu hatutaki, mizimu haitaki salafu. Kisha unaweka noti. Hii maana yake. Sasa umesikia? Umeona ukilimaliza ili hapa jengo hili.
Jengo hili.
Yes, kuna njia hapa imeteremka hivi. Ukinyosha moja kwa moja tunatokea Tandale.
Sio mbali na hapo.
Sio mbali. Yaani ukinyosha tu ili njia Tandale hii hapa.
Basi hapa 5,000 tunatoboa.
Umeona?
5,000 tunatoboa.
Hapa tukaze.
Tusikilize kidogo.